Nataka wale wanaomshikilia kijana Method Simon Kumdianko waliomteka karibu ya wiki ya pili sasa wamwachilie. Mheshimiwa Mwenyekiti wa BAWACHA Sharifa Suleiman na viongozi wote, nawashukuru sana kwa kunialika. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chadema Tundu Antipas Lissu na viongozi wote wa Chadema na wanawake wote, nafurahi kuongea katikati yenu. Na nimeipenda slogan ya He for She. Pengine nitaongea mambo mafupi sana. Tunaongea kudai haki. Haki mahali popote duniani haiombwi. Lakini nimeona rhetorics na kauli nyingi za Watanzania tunaomba. Hakuna mahali popote duniani ambapo haki iliombwa ikapewa. Haki inapiganiwa, inapambaniwa, inanyang'anywa, inanyakuliwa. Mheshimiwa Winnie Mandela hakuwa na baraza makini kama la kwenu, lakini alipambana katikati ya wabaguzi wa rangi, na wakati Mandela yuko gerezani alifanikiwa kuwatia moyo wanaume wengi, na hata hiyo nguvu ya Umkhonto we Sizwe, mkuki wa taifa, nguvu kubwa, ushawishi mkubwa na hamasa kubwa ilikuwa inatoka kwa Mama Winnie Mandela. Nataka niseme kwenu viongozi wa Chadema, tunapoendelea kulilia haki katika siku hii ya mwanamke, ninaomba nitoe ombi kwenu ili mnapopigania haki mjue kwamba sio haki yenu, ni haki ya Watanzania wote. Pengine kwa sababu viongozi wenu wametekwa ndio maana mnawataja hao, lakini nasikitika kusema kwamba kuna watu wengi sana wanaotekwa hawana mtu wa kuwasemea. Kama ninyi Chadema mtajisemea ninyi, hamtawasemea wanaotekwa, haki yenu itatafsiriwa kama ni ubinafsi. Kama chama cha demokrasia, panueni wigo, tanueni macho, nuseni kila sehemu. Mtu yeyote anayetendewa visivyo, anayetekwa, anastahili kusemewa na ninyi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nitumie nafasi hii kuwaambia wanaomshikilia kijana Method Diamond Kumdianko wamuachilie. Nataka wale wanaomshikilia kijana Method Simon Kumdianko waliomteka karibu ya wiki ya pili sasa wamwachilie. Yule kijana sio mwana Chadema. Yule kijana, taarifa zangu ni kwamba ameajiriwa na serikali, sitahitaji idara. Na nataka wale wanaowasumbua ndugu wa yule kijana waachane nao, waache kuwatisha ndugu wa yule kijana. Yule kijana kwa mara ya kwanza aliwahi kutekwa akapelekwa Central, akaachiwa na kuonywa. Sasa yule kijana hana mtu wa kumsemea. Mwenzi wa yule kijana, yule mwanamama mdogo anahangaika, amejificha sasa hivi kwa sababu anajua kuna vitu anafahamu kuhusu mwenzake, wanamtafuta. Kumdianko sio mwanasiasa, na Kumdianko anawakilisha watu aina mbalimbali walio katika serikali au katika mfumo ambao wakifinywa hakuna wa kuwasemea. Ndugu zangu wa Tanzania, nataka kusema kwamba sio tu wapinzani wanaopata shida, vijana walio katika mfumo pia wananyamazishwa kimya kimya. Kwa tunapodai mifumo na mabadiliko ya mifumo katika nchi hii, tunaongelea kwa ajili ya wote. Vijana mlioko serikalini, mlioko usalama wa taifa, mlioko kwenye majeshi yetu, hamko salama na ninyi, kwa sababu mfumo haumjui mtu. Mfumo huu utamnyanyasa kila mtu. Sasa leo ni siku ya wanawake duniani na tunakwenda tunajadili kuhusu He for She. Mheshimiwa kiongozi wa baraza la wanawake, una kazi kubwa sana ya kuwaunganisha hawa wanawake.
Lakini nataka ninapoondoka mahali hapa nimtaje binti mmoja, mheshimiwa, mbele yako atashangaa sana. Huyu binti anaitwa Mambosho, Mambosho, somebody Mambosho. Huyu binti nimekuwa nikimfuatilia. Baada ya uchaguzi wenu alichukua hatua moja kubwa sana ambayo imekomaa kisiasa. Na kupitia huyo binti, mfano wake, muponye majeraha. Ninyi wote ni sawasawa na ndege anaowindwa. Kwa swala ndege akiwindwa huyu, usifikirie huyu mwingine yuko salama. Kwa hiyo, kwa sababu hiyo, mimi ninawafahamu ninyi nyote. Baada ya kutoka hapa, sahauni yale changamoto zile zenu za uchaguzi. After all, changamoto zenu ni mafua tu. CCM wana changamoto kubwa sana baada ya uchaguzi, wanakuwa nazo kubwa sana. Za kwenu ni ndogo sana. Hebu unganeni. Yule binti Mambosho amekomaa sana kisiasa. Baada ya uchaguzi kupita, asante. Nadhani mlimuona alivyoenda kule Singida. Huyo binti mimi namuona ni mkomavu na mapungufu yake, lakini ana future nzuri baadaye. Kwa hiyo mheshimiwa mwenyekiti wa baraza la wanawake, una kazi kubwa. Hawa wote ni watoto wako. Ulioshindana nao, uliowashinda, wale wote ni wanao. Sasa utakuwa na kazi kubwa sana ya kuwasikiliza wenye sauti kubwa kama kina Sigrada na sauti ndogo ndogo ambazo zinaongea taratibu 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 sana, labda kama yule mama wa Bukoba, yule Muhaya yule, sio anaitwa nani yule, ana Margaret, Mugiabuso. Waunganishe wote, simameni wote pamoja, mkadai, mkapiganie, mkatetee haki. Msiiombe haki, hamtakuja kupewa. Na mwisho, katika kutafuta haki, sio wote mtakao kuja kuiona haki hiyo, kuiona hayo matunda. Wengine mtakufa, wengine mtapewa sumu. Kwa hiyo msiogope. Wale ambao watakufa kabla, sawa. Wale ambao watabaki wakija kuona wasisahau baadaye. Kwa hiyo tujiandae kupambana na haki. Sio sherehe sherehe kama hizi, ni mapambano. Lakini tukishageuza hiyo mifumo hiyo, tukishaigeuza hiyo mifumo, hata Rais Samia akishastaafu, wajukuu wake, watoto wake na familia yake na wana CCM wenyewe watakuja kusaidika na hii mifumo. Lakini hii mifumo tukiendelea nayo ndani ya chama tawala, anayekosa nafasi anaweza kaminywa, hawana amani, wakiondoka wanawindwa windwa, usiseme usifanye nini. Yaani afadhali ninyi huku ukishindwa uchaguzi ukifanya nini unaweza kaongea mahali popote. Kule wana hofu kubwa mno. Kwa hiyo tukomeshe hofu katika nchi yetu, tuweke uhuru katika nchi yetu kwa kujali, kujadili mifumo bora ya uchaguzi. Sisi kama viongozi wa dini tuliomba na tukawahamasisha mkajiandikishe kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Tulimama tukawashauri Chadema waingie kwenye uchaguzi na ni kurekebisha zile katiba sheria. Lakini mlivyojiandikisha na kugombea mkauawa. Hakuna hata mtu mmoja aliyepiga kelele. Matokeo yake Wasira anakuja kusema walishinda kwa kishindo. Sasa safari hii kama viongozi wa dini tunasema mnataka tuwahamasishe watu waje kuuawa tena? Tunaitaka mamlaka isikie sauti ya Watanzania, tukae pamoja, tubadilishe mifumo ya nchi hii kuhusu uchaguzi, ili tukienda kwenye uchaguzi asiwepo wa kuuawa. Asante.